Yaani humu kuingia ni rahisi sana kuliko kutoka. Lakini unaweza kutoka kwa njia moja tu. Yaani hili utoke hapa leo usiku, kuna kijana ambayo mzee anamtumia mara nyingi sana. Atakuja na dawa. Katika dawa atakazokuja nazo, tafuta dawa yenye rangi nyeupe, kisha ichukue, mnyuzie usoni. Nyingine ndo utakayofungulia mlango huu, kitakuwa sawa.
Hamna kingine. Endelea.
Hayo ni mahitaji, utamkabidhi mzee. Mzee wangu,
Vipi mke wangu?
Ona.
Nione nini?
Oh.
Wasiwasi mke wangu utakuponza huo.
Twa. Nimemkuta amelala sebuleni.
Kama unaweza mpige na kitu kizito, kisha ndo uanze taratibu za kutoroka.
Sintamua.
Ndo itakuwa vyema akifa, kwa sababu ndo usalama wako.
Sawa sawa.
Mbona umeshika kigoda?
Kuna panya nimemwona hapa anakatiza. Kwa niko nataka.
Mbona hii nyumba haijawahi kuwa na panya?
Si alisema hatoki tena humu ndani mpaka nipate mimba. Mbona anatoka? Nahisi ndo muda wa kutoroka sasa. Halo. Wewe unafikiri hauna njia yoyote ya kunisaidia mimi kutoka humu ndani zaidi ya usiku?
Hakuna, yani hakuna kabisa. Hata ufanyaje lazima utoke usiku kipindi yeye anafanya mambo yake.
Ila sasa hivi hayupo. Kwa nini huwezi kuja kunisaidia nitoke?
We nahisi huyo mzee umjue. Mimi tu kuongea na wewe na yaeka maisha yangu hatarini sana, ila nafanya tu kwa imani ya wanaoteketea. Hakuna.
Pole mke wangu. Subiri. Ngoja nikukande maji kwanza.
Sitaki.
Subiri.
Sitaki, nipe talaka yangu.
Sikiliza. Toka nimeanza maisha yangu mimi najua kuoa, sijui kuacha.
Mimi utaniacha, nipe talaka yangu.
Nasemaje? Mimi sijui kuacha. Na leo hii ndio nataka kuanza kuitumia rasmi ni ndoa yangu. Sawa?
Nipe.
Hebu inuka hapo kwanza.
Niachie. Niachie. Nifungulie na kuomba, nifungulie.
Wewe mwanamke. Wewe hata ukipiga kelele haitakusaidia kitu chochote huko ndani. Sawa? Utajiumiza bure mikono yako hiyo. Halafu wanawake mbona mna matatizo? Hujafanyiwa kitu chochote, watu mnanung'unika, mnalalamika. Hivi ukifanyiwa jambo lolote utakuwaje? Eh?
Kwani mimi nimekukosea nini lakini eh? Mbona mimi sijakukosea kitu chochote? Mbona nifanyia hivi? Naomba nifungulie.
Basi tulia.
Ufunguki?
Tulia. Nyunyiza tena. Sema Ndesa.
Ndesa.
Ndesa kuna.
Ndesa kuna.
Ndesa.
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 Ndesa kuna.
Ndesa kuna.
Ndesa.
Ndesa.
Ndesa kuna.
Ndesa kuna.
Fungua.
Mzee Mbangu, nafasi ni nne tu na umeshazikamilisha tatu, na hili kulikamilisha hili unatakiwa uzikamilishe zote nne, na utakiwi kukosea hata moja. Kama ikitokea umekosea moja, itakuwa umekosea zote nne na itakuwa umeyaharibu maisha yako.
Pole sana. Japo hata mimi nilikuwa nashangazwa na ugomvi baina ya mama pamoja na baba, na sikujua kwa nini ilikuwa inatokea vile. Hivi una uhakika alikufa pale pale ulipomwacha?
Ndiyo. Kwa jinsi tulivyomwacha pale akiwa na tapatapa, sina uhakika kwamba alikuwa hai. Na imepita zaidi ya miaka miwili nimekuwa nikitupia jicho nyumba ile, sikuwahi kuona mtu yoyote yule. Kwa hiyo hiyo inanipa nguvu kwamba yule mzee alikufa.
Kama alikufa, maiti yake ilizikiwa wapi? Na je, kaburi lake unalijua? Mzee Mbangu hawezi kufa kizembe kama unavyofikiria.
Lakini yule kijana ambaye alikuwa anamtumia muda mrefu sana ndio alinielekeza mimi namna ya kumuua yule mzee.
Tatizo kesi ya nyani umempa ngedere. Mzee Mbangu ni baba yetu mimi pamoja na ndugu yangu Dina, na tunamjua vizuri tu. Japokuwa yeye aliamua kuwafanyia ukatili wa wanawake kutokana na kosa la mama yetu. Dina, nenda kachukue panga tuongozane. Kabla mama kufariki alisema tukae mbali na baba.
Na sababu kubwa ya baba kuwachukia wanawake, aliweza kuishi na sisi, mimi pamoja na kakaangu, mpaka umri tuliofikia, na mwishoni kuja kugundua kuwa mimi si mwanae bali ni mtoto wa nje ya ndoa. Toka hapo baba hakuwahi kunipenda kabisa. Ndipo alipoweka ahadi ya malipizi,
Na alipoona anashindwa akaamua kuingia kwenye magano ya kichawi ili mradi kutimiza anachokitaka. Ndipo alipoambiwa kwamba aoe kadri ya uwezo wake.
maana ndo kitu kitakachompa furaha na kiingizio cha pesa.
Ndugu yangu, twende tukakusaidie, maana lipo ndani ya uwezo wetu. Mizimu ikagone, mizimu ikagone, mizimu ikagone, mizimu ikagone,
Oya ni mwa. Oya ni mwa. Oya ni mwa. Oya ni mwa.
mizimu ikagone, mizimu ikagone,
Oya ni mwa. Oya ni mwa.
mizimu ikagone, mizimu ikagone, mizimu ikagone,
Oya ni mwa. Oya ni mwa. Oya ni mwa.
mizimu ikagone. Ndesa,
Ndesa kuna.
Ndesa.
Ndesa kuna.
Ndesa.
Ndesa kuna.
Ndesa.
Ndesa kuna.
Ndesa.
Ndesa kuna. Mizimu ikagone.
Ngaya ni mwaya mizimu ikagone.
Mizimu ikagone.
Ndugu yangu hawezi kurudi tena, ila kama ingechukua miaka miwili au mitatu mzee Mbangu angerudi. Binafsi mimi inaniuma sana kumpoteza baba yangu, ila kuna wakati lazima nikubali maumivu ya ndani kwa ndani, ili mradi kuokoa kizazi kinachokuja.
Kwa maana hiyo, kwa hiki ninachokiona, ndio maana mzee Mbangu aliamua kuondoka kijijini, kwa sababu nyie hamkupenda anachokifanya.
Ndiyo. Lakini kwa sasa ni ruksa wewe kwenda kuanzisha makazi upya, kwa sababu hawezi kurudi tena.
Mizimu ikagone,
Oya ni mwa.
mizimu ikagone,
Oya ni mwa.
mizimu ikagone, mizimu ikagone,
Oya ni mwa. Oya ni mwa.
mizimu ikagone.
Kiukweli nashukuru sana jamaa, yaani nashukuru kuliko maelezo. Unajua mwanzo mimi wakati najaribu kufanya hili jambo, nilijua nimeshalimaliza, kumbe kuna namna nyingine ya jambo linavyoisha,
Lakini pia nikusisitize, katika zile dawa ukifika tu kwenye ile nyumba usichoke kuinyunyiza.
na hapo lazima niwe mimi.
Ndiyo.
Kingine ndugu yangu, nikusisitizie kabisa kwamba ondoa shaka, kila kitu kimeshaisha, na kikubwa zaidi unaweza kwenda kuishi kwenye ile nyumba.
Hapana. Hapana, hapana. Mimi kuishi tena katika ile nyumba hapana. Siwezi kwenda kwa namna yoyote ile.
Tatizo lako wewe ni muoga sana.
Labda.
Basi sawa. Takie safari njema.